Woza woza, rada ni gani mashujaa?
Rada ni safi hapa. Karibu kwa episode ingine mwecheche ya Shujaaz Tuko On.
Kama sheria, mi ni host wenyu wa Power Sanchez Male,
Na ni Empress wenu kwenye mic Selina Ote.
na this week tuko na mariba kibao, tunataka kusikiza mayutman wa kibonga.
Kumbuka unaweza tupata pale socials, Facebook @ShujaazKenya, na unaweza tu DM IG @ShujaazKE. Hashtag ni tuko on.
Pale WhatsApp usiogope kusema na mi, namba ni 0758 919709 ama unaweza skani QR code hapa.
Na wale wa simu ya Katululu, tuko rada yenu VZ. Sukuma SMS kwa 20308 na ukumbuke SMS ni sare.
Sahii tufike mtaa ya Maria Kim teketeke tusikie rada ni gani.
Twende sana.
Hello? Kwani unanighost tena? Okay, naelewa kama hutaki kuniona tena.
Si hivyo JK, pole. Nimekuwa busy na niko na stress mob, sikuweza kucall.
What's up kwani?
Kuna kesi tumeishi kufuatilia na imekwama tena juu mtu amehepa.
Naweza kusaidiaje?
Nitakushow. Alafu JK, pole vile nilikushautia ile day bila kukupea chance ya kuexplain side yako. Tutaongea nikipata chance.
Uko aje this morning, my darling?
Siko sawa. Hii story ya Mercy. Alafu anko yake amehepa. Tulikuwa close kumpata, I swear.
Ah, ni hii story tena. What if ungeumia?
Ai George, lakini sijaumia na nimemake progress.
Mbona unajibeba kama mwanaume?
Ati nini?
A beautiful woman like yourself. Hizi si kazi za wanawake. Unafaa kurelax, umake sure vitu ziko sawa nyumbani. Hii kesi haikuhusu. By the way, ukiendelea hivi, sijui kama nitaendelea kusponsor lunch ya sessions zako. Niliingia hii relationship nikiexpect mtu supportive. Na feel kama nimechezwa.
Unajisikia? Unajisikia ukiongea George?
By the way, imagine sina ubaya. Babe, najiuliza tu, femininity yako ilipotelea wapi? Zile days ungenitekea hapa home.
Huyo demo na describe hajawahi kuwa mimi.
Sipendi vile unaniongelesha. Na plan zetu kupata watoi all this time. Kwani kuna shida?
Unadhani niko infertile? Thank God niliweka implant mwanzoni juu nimeona true colors zako. Siwezi pata mtoto na sija achieve goals zangu.
Hey, hizo vitu zitaharibu mwili yako.
Shut up, George. I feel like all this time umenibeba kama sina kazi except kuzaa watoto. Type yako pengine ako out there, sio mimi. Bye George.
Maria Kim, hizo arguments zetu zote niko ready kuziacha nyuma. Kenya nataka tu ni turudiane. Nakumiss sana walai. I promise. Najua George ako na do kuniliko, lakini nimeanza kustep up na niko willing kuwa provider wako na Brayo. Na pia nime cut off Chris.
JK, si kwa ubaya lakini sai nabeba mingi. Niliquit biz yangu, niko na stress upande ya Brayo na Masi. Nataka tu kujijenga tena. Na for now sitaki relationship. Sijui kama utakubali tubaki kama marafiki.
Naelewa Maria Kim. Jua tu nitafanya my best kukusupport penye unahitaji.
Noma sana mashujaa, hivyo ndio rada inakaa kwa mtaa ya Maria Kim.
Kumbuka kama unadai kuchapiana na Maria Kim unaweza mdm pale Facebook na Instagram @MariaKim.
Rada safi, sahii tuteremke mtaani tusikize discussion fulani ya hawa mashujaa.
Tuende sana.
Bro, hapa kuna story.
Hebu sema.
Imagine kuna mori yako mwenye ako mada shule akiwa kichele na wewe mwenye ulimada form 4 umesota na unadai kwa join nataka ni dirty money.
Alafu
Lakini principles zako hazidaishi. Lakini bado unakumbuka unadai kumake Masako proud.
Juu.
Utafanyaje?
Ukijieka we ni ule msee utangoja job ama ukienda kutafuta job umekaa chini. Hii Nairobi wanasemanga ujanja kidogo na bidii ndio inakuweka mahali uko sahi. Hata ukiangalia wale watu wame make it, sisemi wote, but some of them. Ukiwauliza wanakwambia Nairobi ni kukuwa mjanja. So as long as huui mtu na uibii mtu, unakuwa tu mjanja hii town.
Exactly. Na bado mi naweza sema asifikirie juu anaanza hii, angalia hadi bado hapo hivyo mbele venye patakuwa. Kuanza hii maanishi kitu yoyote. So afocus tu, kuna risks.
Juu pia niko na ma risks.
Hivyo tu.
Yeah, but you guys, Mimi I think sahii vile mambo iko sahii, kila mtu anataka kila kitu fast fast na mbio mbio.
Ah.
Yeah,
Hataki kwenda ati nikasort leo na kesho for what?
Kwanza si Gen Z.
exactly.
Na kuna place na ule msee anaenda jioni anarudi na
Na kichele.
Na kakitu.
Narudi na do.
So hapa mtu inabidi una decide wewe mwenyewe. Mi siwezi kwambia usifanye, fanya as long as unajua tunataka
Nataka.
True.
True, true, true.
fanya.
Hiyo ni ukweli.
Mi kusema tu kweli, mi ningemwambia point yako bado, mi ningemchapia asifikirie short term, angalie long term.
Eh,
Lakini pia ajue kuna methods zingine za kuearn pesa isipokuwa vitu chafu chafu, si ndio?
jo. Mm.
Anaweza enda learn skill. Siku hizi kuna makazi mob online nini nini.
Eh, online jobs.
Anaweza tafuta yenye iko ina align na principles zake.
Online writing.
Eh,
Ndio labda pia apate kichele. Na either way, kama mamako anakupenda, she's always gonna be proud of you.
exactly.
But
Bora tu hauui mtu na hujaibia mtu. We fanya kimekuleta town.
Sure.
yeah,
Yeah.
Yeah.
as long as inakupea do zenye unataka, kitu unataka na kufurahisha, fanya, go for it.
Yeah. Opportunities won't look for you. Wewe ndio unatafuta opportunities.
Ah.
So if you can't run for it, haitaikuja mali umekaa ikunokee mlango ati ndio mimi nimekuja. Zi, ni wewe usimame, jikaze. Sana sana kama ni mwanaume ajikaze sana kwa sababu hii town haibembelezangi watu.
Yeah.
Yeah.
Alo, big up sana hao machampe kwa maoni zao.
Kabisa, huyo youthman anawakumbusha usifikirie short term, fikiria long term mtu wangu.
Si ati nini, na kuna njia right za kumake ganji, lakini kujituma ni lazima.
Na kwa hiyo riba ya kuunda do, mashujaa mnaweza tuchapia vile nyi udandia opportunities za wera zikikam.
Ututumie SMS kwa 20308, hashtag ni tuko on, na ukumbuke SMS ni free.
Bado unaweza tusikizia pale WhatsApp, namba kama kawaida ni 0758 919709 ama unaweza skani QR code hapa.
Bila kupoteza idhaa, pale Nax Vegas kuna shujaa ako na story yake ready.
Tuende sana.
Jina langu ni Yusuf, tuko mitaa ya Nakuru. Oh, my first time kutumia drugs I think nilikuwa 17 years. Sasa unajua kishada, lakini mtaani si drug, ni kitu normal, unaona. Tunaanza na bangi, tunafika tunamaliza high school. Sasa tuko base, kajaba kanaanza kidogo kidogo. Ukianza kuchana jaba unaona mwingine amejitepa. Kujitepa ni ku cosmos, kuna tule tudawa twaenda wazimu. Mtu ako jaba yake imemshika, unaona. Unaona wewe wenyewe feeling ile anasikia si feeling yenye mimi nasikia, yaani ako level ingine tofauti sana. So hizi vitu tukifanya tulikuwa tunafanya ni kama tunajificha, lakini ni kama bado tunataka kujibamba. By that time kampani yenye mimi nilikuwa nayo ni wase wanatumia madre, unanipata? Huwezi tembea na mwizi kama wewe si mwizi. Turning point ilika, kuna time tuliitwa seminar fulani, organization fulani inajiita Tribeless Youth. So kukaa pale hizo ma program zinaenda unaenda uki advance, unaona kumbe hainisaidii kwa sababu hizi drugs natumia na hazinijengi. Personally mimi nilikuwa nimeamua na it was a plus for me, unaona. Lakini kwa mbogi yangu si unajua lazima we ni snitch. Lakini sasa we ukikaa ujiite ka meeting uone na kuna vitu unafaa kuachieve, umeona. So hizo vitu unafaa kuachieve, nda achieve aje? Lazima u cut off some things zenye ulikuwa unafanya in order to achieve goals zenye ulikuwa una achieve. Una lose friends wenye mmegrow nao, unakuja unajipata uko lonely, unaona, kwa sababu umeset mind yako on certain things. Lakini naweza sema alhamdulillah bado new friends walikuja, unaona. Kwa hizo seminars zile tulikuwa tunaenda kwa hiyo organization, unaenda ukimeet different people with different mindset, different thinking. So unaenda ukiona na by the way na make progress, na by the way vitu zinafaa zifanywe hivi, si vile mimi nilikuwa nafanya. Naweza taka kuambia the young generation wenye wanakam, ni difficult, by the way ni difficult. First kuzaliwa ghetto, alafu unajua huko dress iko, si eti unapatana nazo machoche zote. So ndo ukuwe na hiyo self esteem strong ya kusema sitatumia madawa, si rahisi. Wasijiingize kwa madawa, si kitu fiti.
Ni kitu fiti wakikwambia kwa sababu iko na tu feeling twingine, lakini inakudrag behind, inakupull, ni kaa inakuvuruta kwa hiyo kaburi.
Shukran sana Chaji kwa hiyo riba yako. Anaitwa Man Like Yusuf pale.
Noma sana, ameguzia area usumbua mayutman sana, madre.
Kweli kweli, alafu Champe anatukumbusha lazima ucut off bad habits manze, kama unadai kuachieve goals zako.
Na kama uko na addiction ya madre yoyote usipanic. Sema na mi pale WhatsApp on 07589179 ama unaweza scan hii QR code.
Wale wakatulituli usiogope, namba ya SMS ni 20308, bonga na sisi.
Alo, welcome back ndani ya Shujaaz tuko on. Masani ya kufunguka roho.
Manze kama kawa Uncle Sasino na Auntie E wako in the area, tuende hivyo sana.
Mambo mashujaa, I hope mmekuwa poa. Pia sisi tumekuwa poa na tumewahata sana. Mimi ni Auntie E.
Yeah, na mimi ni Sasino.
Ehe, na kama kawaida hii ni ile section ya kudelve kwa maswali.
Yeah.
Kwa hivyo tuingie kwa ya kwanza ya leo. Hi, nina struggle sana juu ya betting. Nimepoteza do mob sana nikicheza na niko na deni kina Mshwari. Aki nisaidieni kuacha. Pole manze, na kufeel, najua ni struggle sana, una feel ni kama uko trapped, but pia na kucongratulate juu ume reach out. Hiyo ndio inakuanga the first sign of recovery. Juu ni kama ume admit uko na problem. Mimi nitakwambia u look inward. Ujiulize ni nini inasababisha nitake kutafuta hii do extra hivi through betting. Maybe kuna commitments umemake kwa life yako zenye ziko beyond you na una engage in vitu zenye wewe huwezani nazo. Inaweza kuwa hiyo. But pia unafaa uangalie ni nini, environment gani nikiwa kwa hiyo environment inani tempt kuingia kwa hiyo betting. Na uchunguze and you stay away from that environment. Pengine ni mabeshte uko nao wenye huwa wana bet, eh? Unafaa udecide sasa hawa wasee siwezi hang out nao juu nikiwa nao ndio nakuanga na temptation ya kubet. Maybe ni lifestyle. Maybe kuna kitu inakuonyesha unataka lifestyle yenye huwezi afford na unatafuta shortcuts za kupata do. First determine ni nini inakuvuruta kwa hiyo mambo ya betting. Secondly, pia unaweza tafuta help ukiona hii kitu inakulemea sana. Hii namba 20308 unaweza tu SMS free of charge, tutakusaidia na tutakuelekeza vile utafanya na life yako. Lakini thank you for reaching out. Usi give up, seek for help na uchunguze hizo vitu ambazo zinakutrigger.
Yes, na ataweza, si ndio?
Ataweza, ataweza.
Itawezekana. Na mi pia niko na swali hapa ambayo mtu anauliza, chali yangu alijam na mimi jana na akanislap. He was so apologetic after na ananibeg nimsamehe. Honestly, hajawahi fanya kitu kama hiyo na I really love him. Aki nifanye nini sasa?
Wow.
Ni place tricky kukua, na pole that unanikuwa place kama hiyo, lakini ni important tukue pia very careful because kama imeanza na slap inaweza graduate into something else. So ni important ujue unataka kukaa kwa relationship yenye mtu hauwezi control emotions zake to the place yenye anaweza kukuchapa. Hii ni decision yako, ni wewe unaweza make hii decision, yeye haezi make. Na ndio ameapologize na ni sawa, unaweza msamehea, lakini kukuwe na understanding that relationship haiwezi endelea hivyo ama hata haiwezi endelea because safety yako ni very important. Make sure una make decision enye you can live to see another time because inaweza graduate ikuwe worse than hii kitu imefanyika. Na sahii ashakuonyesha kama anaweza kuchapa kofi sahii, inamaanisha there is more anaweza fanya.
True.
So be careful.
True. True. I hope umesaidika. Kama una feel hatuja kusatisfy na majibu zetu, feel free ku reach out kwa 20308. SMSs hapo ni free of charge na we are always happy kuchapiana na nyinyi. Tuonaneni next week.
Asanteni.
Asanti sana Auntie E na Uncle Sasino kwa advice zenu manze.
Kama uko mtaani na pia unadai kufunguka roho, usiogope, unaweza sema nami pale WhatsApp namba ni 0758 919709 na bado unaweza skani QR code hapa.
Wale wakatulituli namba ni 20308 na ukumbuke SMS ni free.
Sahii kuna morio fulani ngori anaitwa Voke na pia anadai kutuchapia story yake.
Nayo nayo.
My name is Kelvin. I'm a young bishop. That is my nickname. I'm an actor. I'm an automotive engineering, currently studying that. I live in Maili Saba, that is in Njiru Ward. The journey of addiction ilianza nikiwa high school na it was in form 1. Na hiyo drug nilianza kuitumia kwa gari, na this gari ilikuwa ya kuenda mazishi, ilikuwa ya youth na kulikuwa kumewekwa like nganya, so nganya inaendangwa na maboyboi. There were no parents inside the car. Na at that time I remembered one of the boy alikuwa ameshika hiyo bang na nikamwambia nipatie hiyo moja. Ya, ikaendelea hivyo ikaendelea hivyo, nikakuwa addicted na kitu inaitwa mbaki. Kule ghetto mnaijua kama Chavis. At first, the first effect kwanza inakujanga kwa mwili. Unaweza furahia ukiitumia, but deep down still una feel like your body kuna some things like zina go through. Na also hiyo time ukiwa unatumia hizo vitu utakangi kuambiwa. There is this girl nilimeet na yeye nikiwa form 3, nikapata kale ka confidence ka kuapproach them. Kaniambia mi siwezi fall in love with a guy who is using drugs. Nikasema okay, for her I will leave it. Takuiacha, wasichana ni wale wale. Alinipiga X. But for me now I saw her as a destiny helper cause alinisaidia with this journey. I saw her as an angel. So pali niliamua sasa nitaacha drugs nikiwa form 4. What happened is that the time nilipelekwa kwa deputy principal, deputy principal aliniambia inasemekana you want to make riots. They called a committee ya walimu, so wakasema niende counseling Kenyatta. Kwanza the teachers wali instruct na wakasema nisirudi bila hiyo document ya kuonyeshana nimetoka counseling. Na after going the counseling sections, the doctor wakasema huyu kijana hana shida yoyote, ama labda ni drugs zinafanya nini, zinafanya hivyo. Nikaambiwa nafanya drugs testing. Kijana akaingia fasting and praying, those drugs tests zitoke nini, negative. This is the biggest testimony nishai have in my life. The drug test zilitoka negative. Kasema glory be to God, God has heard me. Sinanga another advice ya kukuambia uache. Mi sina hata right ya kukuambia uache. But have you tried the Holy Spirit? Have you tried God? Have you tried Jesus? Is the solution of all. Yeah, so that is the answer I can give.
Waza Mbogi true, big up sana kila msee mwenye ako locked in.
Manze, hiyo imekuwa riba ya Voke kutoka Njiru na ametujaz sana.
Hii vako ya addiction ni kitu alipitia, lakini alipata usaidizi na sahi amerudi kufuata dreams zake.
Kumbuka kama uko mtaani na pia unapitia ngori kama hizi, usiwahi panic. Tupate pale WhatsApp namba ni 0758 919709 na bado unaweza skani QR code hapa.
Pia unaweza tukuta kwa SMS at 20308 na ujue SMS ni free. We come to Bonge.
Sahii mic iko kwa streets.
Unajua addiction ina come in various forms. Kuna addiction ya mse mwenye ako addicted kukata maji, kuna mse ako addicted kunyonga, kuna mse ako addicted kuvuva, kupurura vile si usema ghetto. So basically mse ako addicted na masturbation, kunyonga, literally huyo ni mse mwenye naweza mwambia unajua hii kitu huanza kwa brain, hii kitu huanza kwa akili. So basically the best way to maneuver ndo umalize hii challenge ni kutry kucounter kitu yenye like hiyo time unafikirianga kumasturbate, like unafaa ufikirie kitu yenye inaweza counter hiyo thought yako ya kumasturbate. Like try kusoma, try hata ku watch movie, na pia utry kabisa jo usikuwe lonely in any situation. Kaa place kuna wasee, kaa place uko na mabeshte, labda maparo manini, at least itakufanya utakuwa busy, brain itakuwa ina work, una get like hautafikiria point at any point utaanza kufikiria kunyonga, unaniget? And lazima ianze kwa brain. Ukitaka kuacha kunyonga lazima ianze kwa brain. Yeah.
If my friend told me they were an addict, I think the first thing I would do is approach them with compassion. Juu mtu mwenye ana struggle na addiction definitely atakuwa defensive because we are human at the end of the day. Atakuwa defensive. So kuna a way ya ku, it doesn't matter what you say, it's how you say it. So first of all, I would approach my friend with compassion. Si ati ni ile naambia, unajua unajaribia maisha. No, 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 hata nisikiza because I'm already, akishanisikia already amekuwa defensive. So instead I would do something like, okay, no, I've noticed umekuwa ukistruggle na this substance. Is there something that's going on? Juu kama pia ni addiction, kuna kitu ana run away from. Hii sasa ndio coping mechanism. Also find out ni nini mbaya, is there something bothering them? Na pia kama ako open kuniongelesha juu, pia kama hataki help, itakuwa I'm offering unsolicited advice. So yeah, pia yeye akuwe open to receiving the message. And then another way I would help a friend who's dealing with addiction, nimuulize pia kama anahitaji professional help. Because nowadays si lazima ati you see a therapist and pay X amount of money. Juu in our age group, hakuna venye nita set aside do ya kwenda therapist na hii do ningetumia kuuse. So nowadays kuna therapy for free, kuna AA meetings, you can just check them online and you can ask for help. Also, naweza uliza, I could speak to the people around them, nijue venye anaweza msaidia pia. So yeah, that's what I would do.
Mbugi True yenye niko nayo ni kuna boys anaitwa Niven na kuna boys anaitwa Kenny. Piga nipige shout out mzae, mzee wangu pia ni mgeto jo atarada. Nipige shout out mzae madhe. Na mbugi yote ya mtaani jo, Kayole 1960 siku zombo, au sio? Yeah. Top shotter.
I would like to give a shout out to the listeners to my podcast. I have a podcast called Tiny Pod on Spotify. To all my listeners, please tune in. The show is all about navigating your 20s. So if that is something you're interested in, please check out Tiny Pod. Yeah. Thank you for having me.
Wolan Bogi True, hiyo imekuwa mic kwenye streets.
Shukran sana mashujaa kwa maoni yenu manze.
Manze huyo chaji amekafunga vizuri sana, ati ni poa ku open up kitu yoyote yenye una struggle nayo.
Muhimu juu target counseling ama usaidizi mara one time alafu urudi kwa goals zako.
Lakini sahii masaa yetu ya kuchomoka manze ishafika, na tukikafunga tuna big up kila msee mwenye alikuwa locked in.
Zidi kubonga na sisi pale kwa mtandao. Unaweza tupata Facebook @ShujaazKenya na Instagram @ShujaazKE. Hashtag ni tuko on.
Endeleeni kuzoza pale WhatsApp, kumbuka namba ni 0758 919709 na bado unaweza skani QR code hapa.
Mbogi yangu ya SMS namba ni 20308 na ukumbuke SMS ni free kabisa.
Tulinki next week, same time same place. Nimekuwa host wako wa Power Sanchez Male.
Na ni Empress wenu kwenye Mike Selina Ote.
Ukuwe home ama daro.
Shujaaz tuko on.